Asante Baba Mungu muumba mbingu na nchi, kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo. Asante kwa asubuhi njema leo yenye baraka na matumaini. Tunakushukuru kwa kutupa siku mpya leo. Tunaamini kwamba kila siku ina baraka yake. Basi ile baraka ya siku ya leo wache ikatimie katika maisha yetu. Tuepushe na kila mabaraa ya siku. Uifanye asubuhi ya leo ikawe ni siku mpya yenye baraka. Ukaifanye ikawe ni siku mpya yenye matumaini mapya katika mahitaji yetu. Tuna mahitaji mengi siku ya leo na mipango mingi. Yote tunaikabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru kwa sababu umetuepusha na kila baraa, umetuepusha na kila uovu ambao ulikuwa unafanyika wakati wa usiku. Yote tunasema asante kwa neema yako. Tunatambua na kuthamini kazi kubwa iliyofanyika. Nami naenda kila kinyume na kila hila za adui shetani kwa siku ya leo. Naenda kuvunja kila mipango ya yule mwovu shetani, kila kazi za kuzimu, mitego na maroho ya mafatilizi na yakataa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana siku mpya leo na asubuhi mpya leo ikawe ni asubuhi njema. Na kushukuru Bwana, tunasema asante tena Bwana, tunalitukuza jina lako. Heshima, utukufu na adhama vyote vikurudie wewe. Ni wewe peke yako unayestahili, Mungu muumba mbingu na nchi. Tunakushukuru. Neno lako nasema tuombe neno lote kwa njia ya Yesu Kristo, nasi tutapokea. Nasi Bwana tuna maombi na mahitaji asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana ukawakumbuke na wale wengine ambao ni sehemu ya familia yetu, ukawalinde na kuwatetea, watunze, wafanye wapya katika siku ya leo, ukawafanyie baraka na riziki mpya siku ya leo. Bariki kazi ya mikono yetu Bwana, bariki kila tunalolifanya likafanyikiwe, maana baraka ambayo tumeunganishwa kwa njia ya Yesu Kristo hata Ibrahimu, tunaomba Bwana ikatimie kwa siku ya leo, ukafungue baraka zetu. Kuna watu muhimu ambao Mungu umetuandalia kukutana nao. Ninaomba Bwana ukaachilie kibali tukakutana nao. Kuna baraka njema ambazo Bwana umetuandalia mbele yetu, asiwepo adui atakayezuia. Tupe neema na subira ya kuweza kukutana na neema yako na kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, nasema asante tena. Yote tunaamini tutatendewa kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na kupa hongera kwa asubuhi mpya leo, na kupa hongera kwa Mungu kukupa kibali cha kuiona siku mpya. Wako wenzetu wengi wamekufa, lakini wewe Mungu amekupa neema na kibali, basi hauna budi wala hatuna budi kumwambia Mungu asante. Mungu akubariki sana. Ikiwa unahitaji kuendelea kupata msaada wa kimaombi na mwongozo wa neno, basi nimekuwekea namba yangu ya WhatsApp hapo. Wasiliana nami moja kwa moja kwa namba unayoiona kwenye skrini yako. Lakini pia kama unanifuatia kwa njia ya YouTube, usisahau kusubscribe na kucomment kile ambacho Mungu amekuhudumia au kile ambacho unasikia kubarikiwa. Mungu akubariki, uwe na siku njema, uwe na asubuhi njema. Amen.